Lungulungu kama hili kubwa namna hii, lote hili la nini? Hebu liangalie. Anataka kujihami nini huyu na hili lungu? Anapatikana wakati wa usiku. Wewe mwambie tu balozi wa nyumba kumi kwamba tumemwona mtu anazurura zurura na lungu kama hili. Jeshi la polisi mkoa wa Tabora hatukubali kabisa kwa hao washenzi wanaotaka kuturudisha nyuma sisi hapa Tabora. Tulikuwa tunamtafuta sana huyu kwenye mauaji na uvunjaji. Tumemnasa kwa mkono wa wananchi kwa kutoa taarifa kwa njia ya siri. Maana sijawahi kumuona jambazi hafui, sijawahi kumuona jambazi haogi. Lakini kingine ambacho kinanisikitisha sana, niliongea hata kile kipindi, watu wa Tabora tusiibe vitu vidogo vidogo. Kuna mmoja akasema eti kwa sababu hakuna ajira. Ajira ipo, nimesema hapo unaweza kalima karanga.
Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza nyie waandishi wa habari, maana nyie ni maafisa wa kuzuia uhalifu na nyie mmekuwa mkitupa ushirikiano mkubwa sana. Niseme ukweli, jeshi la polisi, waandishi wa habari, naweza kusema na nyie ni muhimili wa nne ambao watu wengi hawaufahamu, ambao mnafanya kazi kubwa sana ya kuiunga mkono serikali ya awamu ya tano ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye ni rais wa wanyonge. Na sasa hawa wanyonge hawapaswi tena kufanyiwa uhalifu. Kwa hiyo sisi jeshi la polisi mkoa wa Tabora tutakuwa bega kwa bega na Mheshimiwa Rais ambaye ndiye amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama. Tutahakikisha wote wale wanatumia vibaya uhuru wetu kwenda kuwatendea mambo mabaya wananchi, wakiendelea kukuza uchumi wakati wa kuimarisha viwanda ili kuongeza ajira kwa wananchi. Na pia hatutakuwa na huruma na wale ambao wanakwenda kufanya vitendo vya uhalifu kwenye miradi yetu ambayo ipo hapa nchini na hasa kwenye mkoa wetu wa Tabora. Kwa mfano, leo hii tumeweza kufanikiwa kukamata mtuhumiwa mmoja anayeitwa Ramadhani Juma. Ana umri wa miaka 65, Mnyamwezi, ni mkulima na mkazi wa Nzega. Huyu amekamatwa na silaha aina ya shotgun yenye usajili wa TZCAR 36462 na risasi 4 za shotgun akiwa amehifadhi ndani ya nyumba yake. Mtuhumiwa huyu alikuwa akiazimisha silaha kwa majambazi ili wawatendee vitendo vya kijambazi wananchi ambao wanaendelea kufanya shughuli halali za kujipatia kipato kwenye wilaya ya Nzega. Jeshi la polisi kwa kushirikiana kwa pamoja, kama nilivyosema, tunaendelea kufanya operesheni mbalimbali. Tumeweza huyu kumkamata akiwa ni miongoni mwa watu ambao wanafanya unyang'anyi wa kutumia silaha katika maeneo ya kijiji hicho hapo Nzega. Lakini kutokana na tukio hilo amekamatwa Asumani Salum, miaka 30, Mnyamwezi, mkulima mkazi wa kijiji hicho hicho cha Ndekeli, akiwa na wenzake watatu ambao nao wamekuwa wakijihusisha na unyang'anyi wa kutumia silaha. Walifanya unyang'anyi pale Ndekeli, kata ya Puge, tarehe 17 mwezi wa 6 2020. Sisi na kikosi chetu cha mkoa na kinazoshirikisha task force za wilaya ziliweza kufanikiwa kumkamata huyo mtuhumiwa akiwa na wenzake, na wakati tunawakamata tuliweza kupata vipande vya nondo, visu vinne, mapanga ambayo hutumika kutekeleza matukio hayo. Lakini vile vile tuliweza kufanikisha kuokoa fedha taslimu 500,000 ambazo zinasadikiwa kuwa ziliporwa kwa wananchi siku ya tukio na alikuwa zimefichwa uvunguni mwa mtuhumiwa mmoja. Kwa kuwa upelelezi unaendelea, hatumtaji huyo, maana tunaendelea kuwahoji na tukikamilisha upelelezi wetu Tutawafikisha mahakamani, kwa maana mpaka sasa tumefikia ushahidi ambao ni takriban 90%. Lakini pia niwaambie mkoa wa Tabora kwa kushirikiana na wadau, nasema welevu wa kutoa taarifa za kiintelijensia dhidi ya wahalifu, tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa ambao wamekuwa wakijihusisha na wizi katika mradi wa maji wa Ziwa Victoria. Hawa watu wanaiba mota, na wakati wao wenyewe pamoja na kwamba wenyewe wanapata hela kwa njia isiyo halali, lakini maji ni muhimu kwao. Maana sijawahi kumuona jambazi hafui, sijawahi kumuona jambazi haogi, sijawahi kumuona jambazi hanywi maji. Lakini kwa ushenzi tu anaamua kwenda kuiba mota ambayo inasafirisha maji ambayo hata yeye anatumia. Na mjue bila maji hakuna uhai, shughuli zote zinategemea sana maji. Lakini tumefanikiwa kumkamata huyu anaitwa Crete Fortunatus Mabula, miaka 20, Msukuma. Huyu na wenzake wanne wakiwa na mashine za kuchomelea tatu, hold detector moja, mota kubwa ya kuvutia maji na grinding machine tatu ambazo zote zinakadiriwa kuwa na thamani ya milioni 57. Mali ya kampuni ya ujenzi wa mradi wa maji ya Ziwa Victoria itwayo Afcons SMF GFS Ref. Hebu fikiria, yeye pamoja na kuwa naye anahitaji kunywa maji, anahitaji kufua. Hata tukiwakuta hao majambazi nao ni wasafi kama kawaida, wanavaa nguo zinazofuliwa na maji kwa kutumia sabuni, lakini leo anakwenda kuhujumu mradi huyu. Mimi nafikiri huyu ni kumweka pamoja kwenye kesi ya uhujumu uchumi. Ni mtu hatari huyu, anakosesha maji kwa jamii kubwa sana ya watu. Sasa sisi hatuwezi kukubali hayo kwenye mkoa wetu. Aidha, huko kwenye bwawa la Uchama, kata ya Uchama, wilaya ya Nzega, mkoa wa Tabora, alikamatwa Thomas Bilali Katoro, miaka 38, Msukuma, mkazi naye wa Nzega, akiwa na wenzake watatu wakiwa na pampu ya maji ya idara ya maji wilaya ya Nzega yenye thamani ya milioni 32. Hebu waangalie hawa ambao ni watu hatari kuharibu miundombinu yetu. Na haya maji ni muhimu sana kwa maisha ya watu, lakini leo hii wanajipanga kwa ajili ya kupata pesa za kutumia wao binafsi, walivyokuwa binafsi, hawajali uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa Rais anapambana kwamba atupeleke kwenye uchumi wa kati wa viwanda, tuwe na maji lakini wao wanaenda kuhujumu kwa ajili ya maslahi binafsi. Hatutawaacha salama hawa, lazima tuwafikishe kwenye vyombo vya kisheria ili mkondo wa sheria uchukue nafasi yake. Hatutakuwa na huruma na watu hao tena. Hawa wenyewe hii pampu, hebu fikiria, hawaishii hapa, walikwenda huko Shinyanga na tukaipata, tukaifanikiwa. Wanachukua hapa kwetu, wanapeleka kwenye mkoa mwingine, si tupate tabu, wakauzie watu wengine. Tutakula sahani moja na hawa watu, maana hatutakii mema sisi watu wa Tabora. Watu wa Tabora, tupeni taarifa kama mlizotupa mpaka tumefanikiwa kuipata hiyo pampu Shinyanga. Kwa hiyo hawa si wema kwa mkoa wetu ambao mheshimiwa mkuu wa mkoa anaita hii ni Toronto. Uongo. Ni watu wabaya hao, wanataka kutukwamisha sisi na sisi hatukubali. Jeshi la polisi mkoa wa Tabora hatukubali kabisa kwa hao washenzi wanaotaka kuturudisha nyuma sisi hapa Tabora. Wanakwenda kuiba iba tu. Waanze kufanya kazi. Mkoa wa Tabora una fursa nyingi za kilimo, kulima asali, tumbaku, pamba, karanga, mahindi, mpunga. Na yote haya mazao sasa hivi ni ya kibiashara, sio tu ya chakula tu. Pia tumeweza kufanikiwa pia kuwakamata watuhumiwa wanaohusika na mauaji na unyang'anyi na mambo mengine ya wizi. Hapa Tabora kuna mtindo mmoja ambao haufai. Mtu anaenda kumuua baba yake au ndugu yake kisa tu alikodi, anakodi tu haya mashamba Hajamlipa, yuko karibu kuvuna, anakwenda kumvizia, anakwenda kumuua. Lakini sisi tumewakamata. Katika operation hizi tumemkamata Juma Nasibu maarufu anaitwa Juma Macho. Tulikuwa tunamtafuta sana huyu kwenye mauaji na uvunjaji. Tumemnasa kwa mkono wa wananchi kwa kutoa taarifa kwa njia ya siri. Tunaapa kwa wananchi wa Tabora, hatutatoa siri kwa wale ambao wako tayari kutupa taarifa kwa siri. Tuwaamini askari wetu. Umpate askari umpe taarifa ya siri. Usiende tena kwenye vilabu kutangaza. Ukienda kutangaza kwenye vilabu utarudi utasema kwamba askari polisi ndio amemtangaza, kumbe ni wewe mwenyewe. Tupeni siri tuwakamata akina macho. Maana wenyewe ni akina macho kwa kuwa na macho kwenda kuiba, sio kuwa na macho kwenda kufanya kazi za halali. Tunaendelea naye na tutatafuta washirika wake wote mahali popote, kwa maana sisi jeshi la polisi tunafanya kazi kwa ushirikiano. Tutakwenda kushirikiana na mikoa mingine, makamanda wa polisi wa mikoa mingine tutashirikiana nao, tutawanasa. Wewe nenda kauze huko Shinyanga, tutaukamata. Nenda kauze huko Singida, tutaukamata. Nenda kauze huko Simiyu, tutaukamata. Wananchi wa kwetu tunashirikiana katika biashara, watatupa taarifa. Lakini pia tumefanikiwa kumkamata Rajabu Juma, yeye anajulikana kama Makenge, ana miaka 29. Huyu anakaa hapa Inonelwa, hapa hapa kwetu manispaa. Huyu amekuwa anajihusisha na wizi wa pikipiki, na nisema wizi wa pikipiki sasa tumeanza kukamata chache. Kwa sababu gani? Zote zilizoibiwa tumezikamata. Kwa hiyo hata hizo chache mtupe taarifa ili tuwakamate wote wanaoiba pikipiki. Na haka kamtindo kakuzichambua chambua pikipiki kuuza kama vipuli, sisi tutakwenda mpaka huko kwenye maduka ya vipuli kuhakikisha kweli, je, hivi vipuli sio vya wizi? Kwa maana huyu tuliyemkamata si kwamba naiba kwetu tu, huyu alikuwa ni mtu hatari. Huyu Rajabu anajiita Makenge, yeye alikuwa naiba huko Shinyanga, Mwanza, Mara. Alipohojiwa ametaja pikipiki zaidi ya 8 ambazo amezitaja kaiba sehemu mbalimbali. Kwa kuwa tunashirikiana na askari wenzetu, tunashirikiana na makamanda polisi wa mikoa mingine, tutakwenda kuzikamata zote. Hizi chache alizofanikiwa kutuelekeza tumezikamata, hizo zingine tunaenda kuzikamata. Sasa nyie mafundi, nyie mnaouza vipuli, hamtakwepa mkono wa sheria. Usije ukasema mimi napokea tu. Nasema hivi, kupokea, kutunza, kuuza pia ni kosa la jinai. Wewe utakamatwa kama yule aliyeiba, unaitwa wewe ni mshiriki wa kosa. Kwa hiyo tutoe wito kwa wafanyabiashara ili muweze kubaki salama, muache kupokea mali ya wizi. Lakini kingine ambacho kinanisikitisha sana, niliongea hata kile kipindi, watu wa Tabora tusiibe vitu vidogo vidogo. Kuna mmoja akasema eti kwa sababu hakuna ajira. Ajira ipo, nimesema hapo, unaweza kalima karanga. Usikae tu huko Bachu, usikae tu huko ng'ambo. Hebu toka hapo ng'ambo, nende huko Kiwere, nenda hapo wapi wapi kalime. Sasa wewe unakwenda kuiba kweli redio, sabufa, TV, deki, baiskeli, kweli mpaka magodoro, mpaka godoro. Jamani, tusifike hapo. Hebu niambie, mtu anakwenda kumwazima mtu silaha kama hii ili akafanyie uhalifu, tena anapata hela kidogo tu. Sasa naye tunamweka ndani na tunampeleka sawa sawa kama yule ambaye amefanya uhalifu kabisa. Hakuna tofauti na yule ambaye alikuwa kwenye eneo, maana yeye amewezesha. Is a enabler, is an aider. Amesapoti kufanya matukio pale Puge. Yeye amemiliki kihalali, leo hii anakwenda kukodisha. Huyu ni mshenzi kama washenzi wengine, ni mhalifu kama wahalifu wengine. Mkiona mtu anazubaazubana hivi, tumuulize. Nyie wakazi kule, mtumie ile mpango ambao tuliweza kufanikiwa sana, hasa ile enzi ya Mwalimu baba wa taifa, ile tukaita nyumba kumi. Mtu anakuja na zubaazubaa tu, ana vifaa hivi vya uvunjifu, tumwambie wewe unatoka wapi na hivi vitu, tuwakamate kwa kutumia vikundi vyetu vya ulinzi shirikishi, wale sungusungu tuwakamate. Alafu ukimuona mtu ana lungulungu kama hili, lungulungu kama hili kubwa namna hii, lote hili la nini? Hebu liangalie, anataka kujihami nini huyu na hili lungu? Anapatikana wakati wa usiku, Wewe mwambie tu balozi wa nyumba kumi kwamba tumemwona mtu anazurura zurura na rungu kama hili, akamatwe kabla hajatenda uhalifu wake. Na tukiona anazubaa mapanga kama haya, ni kwenda tuwaulize mara mbili mara mbili. Wewe hili kirungu sija. Yaani hii ni hatari kabisa. Yaani hatuongee mengi. Hivi ndio mimi nakataa kabisa tuache wananchi wa Tabora. Hivi vitu mtu kwanza hivi unajiongezea tu dhambi bure. Huyu mtu anakuwa ameviweka pale ndani na havina kazi. Sasa niwaambie wananchi wa Tabora, ifike wakati tufanye kama wenzetu tunaofanya kwa Ulaya. Vitu kama hivi tuvipeleke sehemu, ikiwezekana viweke pale nje, wachukue tu waende wakafanyie kazi. Maana hivi vitu sio kwamba alikuwa mtu anatumia hivi. Vingine vimeshachoka kabisa, si mnaona? Watu wanarundika tu mavitu ovyo ovyo. Tupeleke kwenye minada ili wauze, watu wengine wajipatie, wauze hiyo kwa bei ndogo. Sasa nakuja kuchukua kwa bei kubwa ya kupiga panga. Wewe itakiwa muachie pale pembeni kama wanaofanya kule Japani. Mtu anaweka pembeni anakuja kubeba, alafu anapeleka kule. Kazi kubwa kama tunavyofanya scraper. Tufike kwa mfano sasa hivi scraper, mtu anazitoa pale nje, wakipita wale vijana wanachukua, itasaidia. Sasa anakuja kukufuata kwa panga mzee. Kwa panga tu. Wakati wewe huna uvitaji. Mimi naamini kabisa vitu kama hivi. Mtu leo hii mtu hawezi kutumia hii. Hii kitu ambacho ni kibaya kuliko vyote ambacho nawaambia watu wa Tabora tuache. Haka mtindo kwa kuibiana viti vya kwenye baa, baiskeli, hiyo godoro. Alafu na wewe unayenunua godoro ya wizi uache, ndio unasababisha hawa vijana wadogo wadogo wanapita pale ng'ambo, wanapita pale Bachu. Lakini niwaambie wananchi, na sisi tujitahidi kuimarisha miundombinu ya milango yetu, na kale kamtindo mnakoacha funguo juu ya mlango au kuweka juu ya jiwe ni mtindo wa kizamani. Ni mtindo hizi hawajavunja. Hata uvunjaji wa kuchukua hivi viti ni mtu amekutegea tu hapo ndo anachukua. Hivi vigodoro ukiondoka wewe ukienda nyumbani unakwenda kufanya shughuli zako unakuja kubeba. Hata ukiangalia ubebaji wake ni rahisi. Lakini na wewe mwananchi usinunue vitu hivi. Baiskeli imechoka kabisa kama hii. Lakini pia niwaambie wananchi wasiache vitu vya usafiri unattended. Yaani mtu anafika sehemu anaiacha tu baiskeli. Na mtu anaingia tu anapanda na anaondoka nayo. Kwa hiyo nayo hiyo niwape hadhari wananchi, hasa hapa Tabora, manake wanatumia sana hizi baiskeli, usiziache bila kuwa na uangalizi wowote. Ukifika sehemu mkabidhi mtu baiskeli yako. Ndio maana unakuta kwamba kuna wizi wa baiskeli.